Umemalizika, Simba amepoteza kwa mabao 2-0. Nipo na Pasi Milioni hapa kwa namna ambavyo ameutazama mchezo kule nchini Morocco umetamatika. Sisi tulikuwa Dar es Salaam. Pasi Milioni, mchezo umeutazama, mmepoteza magoli 2-0, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza ulikuwa mchezo wa aina gani?
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa balozi wa Glanti. Game nimeiangalia mwanzo mwisho, na kama ulivyoona tulikuwa kwenye bonge moja la skrini kubwa sana, unaona mpaka chenga, unaona mpaka sindano. Kwa kweli nimefarijika, nimeangalia game. Kipindi cha kwanza tulianza kwa slow. Tulianza kwa slow, target yetu ni kuwasoma jamaa wale wa Berkane. Wakatuotea kabla ya dakika 15, wakatuotea wakapata goli mbili. Goli la kwanza ni la kona. Tulifanya makosa kutokuruka ile kisawasawa. Wenzetu wakaruka wakawa wametufunga. Alikadhalika goli la pili ni mistake tulofanya, ni kosa vile vile la kimpira. Tumefanya makosa wakapata goli la pili. Pale timu yangu ilikuwa bado haijachangamka ile kisawasawa. Kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, baada ya kufunga zile wao goli zile mbili, ndio timu sasa ikaanza ile kupiga mpira wake unavyotakiwa. Kipindi cha pili tulianza kwa kuchangamka mwanzo mwisho, na watu tumemwona Joshua Mutale SGR. Baada ya kuingizwa yeye Joshua Mutale, tumeona timu yote ikabadilika, timu ikawa imechangamka. Waarabu sasa wao wakawa wao sasa wanachelewesha mpira, wanajua muda wote Togo linakuwa linaingia nzi.
Of course.
Kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefariji kujua unapokwenda kwenye mashindano kama haya, unapocheza ugenini at least basi usifungwe goli nyingi kivile.
Goli nyingi. Of course.
Miaka ya nyuma hii kidogo tulikuwa tunafungwaga goli 5, goli 4, yani goli za kutosheleza tunafungwa, lakini kadri siku zinavyokwenda ukubwa wa Simba ndio umejionyesha.
Goli linakuwa nyingi.
Wametotea goli mbili kipindi cha pili, wamekuja wao ndio walikuwa wanaomba mpira uishe, hawajaamini macho yao. Na nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu na viongozi wangu kwa ujumla na mashabiki wenzangu ambao walipata bahati ya kwenda kule Morocco. Mwanzo mwisho wameshangilia kwa kutumia kigoma cha King Faida la Bauche. Nimefarijika, nimeenjoy goli mbili zao na imani kabisa pale Lupaso, pale Lupaso kwa mara ya kwanza tutachukua kombe kwa kupata magoli mengi kupita maelezo. Na isitoshe Simba Sports, mimi katika kumbukumbu zangu ilikuwa kipindi kile cha miaka ya nyuma klabu bingwa shamba la bibi pale, kipindi kile ndio uwanja wa Taifa. Tushai kufungwa sisi goli 4 bila na Mufulira Wanderers pale pale.
Of course.
Tukaenda ugenini tukapata goli 5 bila. Sasa Waarabu na sisi ndo tunalitaka kombe, afu ndo limekuja nyumbani kwetu. Afu tajiri Mo, habari ambazo sina uhakika nazo lakini ndo ilivyo. Nasikia kawaidi bilioni 1.
Bilioni 1.
Bro, nachoomba tu wana Simba tukate tiketi kwa wingi, twende kuisupport timu yetu. Na imani kabisa, na imani kabisa ndo tunanyanyua. Target yetu wana Simba tukua kwanza wote tumekubaliana tunajenga timu. Fadlu David Guardiola Mwembamba ametufanyia surprise wana Simba, tuna enjoy. Ayawe ayawe tunachukua ndoo. Watu waamini macho yao. Ubaya ubwela umefanya kazi kakaangu.
Pasi Milioni, kwa namna ambavyo goli mbili mmefungwa lakini mmekuwa na furaha. Hii furaha inatoka wapi licha ya kufungwa bao mbili?
Timu imecheza mpira. Timu imecheza mpira, unaona kabisa ilikuwa ina utamani ule mpira, kila mchezaji amejituma ile kisasa, wachezaji wamepambana kweli kweli. Yaani unafungwa alafu unaona kabisa wachezaji wanautaka ule mpira. Na kule ugenini tulikwenda kwa discipline, hatukutaka kwenda kushambulia kivile. Tulikwenda at least kupunguza magoli, na mashindano kama haya ya Kiafrika mwenyewe nafikiri unaelewa.
Of course.
Mbwa mkali kwao. Kwa mimi nilichofarijika goli chache tulizofungwa na tumecheza mpira mkubwa. Wale Waarabu hawaamini kilichotokea, hawaamini mpaka sasa hivi hasa mashabiki wao. Na imani kabisa, nachoomba tu wana Simba wenzangu, Lupaso kuwe na nyekundu tupu, kusiwe na rangi ya aina yoyote ile, iwe nyekundu tupu, tushangilie mwanzo mwisho, tukopi na kupesti kutokana na mashabiki wenzetu wa Simba Sports waliopata bahati ya kwenda Morocco.
Mwambie ukweli.
Tumeona jinsi walivyokuwa wakishangilia, wameshangilia mwanzo mwisho. Ile ndio inavyotakiwa Simba Sports, watu wote tushangilie kwa staili. Na imani kabisa kipindi cha kwanza tu tutakuwa tayari tushamaliza shughuli yote. Kipindi cha pili tunafanya kuhesabu mipasi kama kawaida yetu tu kakaangu.
Pasi Milioni, kwa matokeo ambayo Simba wameyapata, unahisi ukiwapa ushauri wa aina gani watakaporudi nyumbani waweze kupata ushindi katika mechi ya pili? Mechi ya kwanza changamoto zinazozungumzwa ni nafasi ya ushambuliaji, lakini pia kwa nafasi ya mabeki. Wewe hili umelionaje na unatoa ushauri gani ili waweze kurekebisha katika maeneo haya?
Tuongeze umakini, tuongeze umakini na tuendelee kushambulia. Mimi sipendeleagi mara nyingi kumwingiliaga mwalimu, lakini kwa hili naomba mwalimu anianzie Joshua Mutale SGR. Naona sasa hivi feni liko upande wake. Japo sipendagi kumwingiliaga mwamuzi, nani kocha. Kocha sipendagi sana kumwingiliaga upangaji wa timu. Naona kabisa Joshua Mutale Hii mechi inamuhusu. Inamuhusu kabisa, na wale inabidi tuwakimbize mwanzo mwisho. Waijue Lupaso ni sehemu aina gani, tuwapeleke pumzi ya moto na imani kabisa pasi na shaka aina yote. Tutapata matokeo na tutanyanyua kwa hapa.
Kelele nyingi ambazo zilikuwa zinasikika ni kwa Leonard Ateba kwamba hakupata nafasi ya kufanya. Simba wamecheza dakika 90 hawajapata shoot on target. Unaweza kuona hii ni changamoto ambayo Simba walikuwa wanaipata hususan kipindi cha kwanza na cha pili.
Ndio mpira jinsi ulivyo. Kuna moja tuliona ulipigwa kama alipiga cross, nafikiri sio alikuwa Kapombe, akachelewa kidogo kufika ikatokea. Kuna moja aligeuka, kapiga jamaa kaigonga ikawa imetoka kona, vinginevyo ilikuwa inakula nondo ile inaingia nyavuni. Ndio mpira ulivyo, ni wachezaji wetu. Tuendelee kuwapa support, mimi na imani tutafanikiwa pasi na shaka yote kaka.
Pasi.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.